Unafanya nini kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema ni mimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Wacha kudanganya watu, wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio wakati wa walokole kujua kwamba unahitaji Mungu akupe uchumi. Nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha. Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Imba Bwana Mungu tena. Bwana Mungu, nashangaa sana nikitazama kama ilivyo nyota, ngurumo, vilivyoumbwa vyote vyote viumbwavyo kwa uwezo wa roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Mpe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. Oh. Leo ninaona Mungu hii sio unabii, kwamba Mungu anakutenga na mambo yote mabaya katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakutenga na kila mambo. Mungu anakutenga na kila aina ya ubaya. Mungu anakutenga na adui zako. Mungu anaweka mipaka katika mambo yako. Mungu anaweka mipaka katika biashara zako. Mungu anaweka mipaka. Hakuna kitu kibaya kitaweza kukuingia katika jina la Yesu. Mungu amenipa message kwa ajili yako. Wakati wa Mungu kutenga wewe na mambo yasiyohusiana na wewe ni leo. Wakati wa Mungu kukuinua, kuzuia adui zako wasiingilie kwenye mambo yako ni leo. Wakati wa amani yako kuonekana ni leo. Wakati wa afya yako kuonekana ni leo katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Wakati wa kutembea kichwa chini imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati ya kutembea kichwa yako imeinama, imefanya nini? Nyanyua kichwa chako, angalia mbele, uangalie ahadi yako Mungu ambaye ameiweka, kwamba Mungu ameshafungua njia, kwamba Mungu anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, Mungu hana mshindani. Hiyo lazima tukubaliane. Mungu hawezi kushindana na nguvu yoyote, kwa sababu vitu vyote ambavyo viko duniani, hewani, angani viliumbwa na Mungu, pamoja na shetani mwenyewe akiwa Lucifer aliumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu hana mshindani. Lolote Mungu akisema kwako litakuwa, maana yake litafanya nini? Litakuwa. Changamka na ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kutembea hivi unajua, wakati wa kutembea hivi unajua, mtu mwingine anakuja kanisani yuko hivi, hajui nini kinatokea. Labda nikwambie Mungu ameshafungua njia zako, pengine macho yako hayajaona. Ninachoomba Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho uweze kuona yale Mungu amekuwekea. Oh, haleluya! Ninampenda Joshua sana kuliko Musa, japokuwa Musa anapenda. Kwa sababu gani nikwambie? Musa anampenda, lakini Joshua anampenda zaidi. Wakati wana wa Israeli wako vitani, Moses alienda kuinua mikono, na mikono ilipoishiwa nguvu, wana wa Israeli walipigwa. Lakini Joshua baada ya kuona vita vikiwa kali akasema, ninasimamisha mzunguko wa jua. Oh, haleluya! Joshua hakwenda kuinua mikono mlimani akasema kwamba nina mamlaka ya kubadilisha mzunguko wa jua usimame mpaka nitakaposhinda vita, halafu jua ndio niliruhusu. Nami nasema hapa hatuko kwenye maombi, tuko kuamuru kila mzunguko ambao uko kinyume na sisi, ambao unazuia mambo yetu yasiende, tunasimamisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya! Joshua akaangalia kwamba Musa alipokuwa akiinua mikono tukaenda kumsaidia, lakini akasema Mungu ameweka nguvu kwangu, niliumbwa kwa mfano wa Mungu. Tatizo ni nini? Ni giza. Ewe jua simama mpaka nimalize kuwapiga hawa ndio uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kusimamisha chochote ukimwamini. Ukisema no neno lolote, mambo yako yanaenda sawa sawa na neno la Mungu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Wewe ni Baba usiyelala, wewe ni Jehova usiyelala, Baba usiyelala, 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 Baba usiyelala. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Mungu wako hajawahi kulala hata siku hii. He's watching you from the distance. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo na ujumbe mfupi sana kwako. Leo sijaja kufundisha, siku zote nafundisha, but today just I've come to declare. Not a prophecy. Came here to command things to happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimepewa mamlaka ya kuamuru vitu vitokee. Unajua Elisha alinifurahisha sana. Wakati jamaa ametumwa kupata matibabu, na Elisha akasema kwamba mwambieni aje kwangu na ajue kwamba Israeli kuna nani? Kuna nabii. Ile sio kiburi. Ile sio kiburi, sema sio kiburi. Ngoja nizungumze kabisa kipwani. Sio kiburi. Haleluya. Ile ni kujua jinsi ya kutumia authority, mamlaka ambayo amekupa. Akasema tena, Elisha hakuonana naye. Akasema mwambieni akafanya nini? Kaoge. Kwa nini napoteza muda? Haya mamlaka nimepewa nikae natoka toka nje nini? Neno langu linafanya nini? Unajua wakati mwingine sio lazima tuombe.
Kuna wakati wa kuamuru mambo yatokee. Kuna wakati wa kuamrisha mambo yafanye nini? Yatokee kwenye maisha yako. Wasome manabii. Manabii wakubwa. Hivi unajua kwamba Elia lile swala la kuwaita wale mabali alilitengeneza yeye. Hakuambiwa na Mungu. Umeshasoma vizuri kwa Biblia? Aliposema haijulikani leo kama Mungu wa Elia nani nani. Okay, Mungu alimpa ile idea. Lakini hata ile kujua kwamba ninaweza nikaamuru kwamba hawa wamwage maji na nini na nini, niamuru moto uje. Si umeelewa? Lakini unajua unakuwa na confidence fulani Mungu anakupa, alafu unakuja na yale mawazo ya kimungu unayaamuru yawe. Huwezi ukawa tu wachawi wanakuchezea chezea tu alafu unageukia unamlilia Mungu. Hapana, Biblia inasema kwamba usimruhusu mwanamke mchawi afanye nini? Ni wakati wa kuamuru kwamba we mchawi, kwa sababu umekaa unanisumbua, kufa. Sio unaanza kumwambia Mungu sasa wachawi wamenizidi nini? Mungu amesema usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Unasema kuanzia leo na ukufe. Ningoja niongee Kikenya. Kuanzia leo unafanya nini? Na ukufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta lugha ambazo zinakuwa mbaya mbaya tu. Na kuamuru ufanye nini? Ukufe. Kwa sababu ukisema mafariki utakuwa umetengeneza Kiswahili kizuri sana. Nimesema ukufe kwa jina la Yesu. Unajua kuna vitu vingine walokole tumevichukua as a traditional. Kwamba I'm going to fast tomorrow and you're going to fast. Ukishamaliza kufast hujamaliza kajamaa kamesha kumaliza. Piga kwanza maneno alafu ndo kafast. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha wewe ili kusudi uwe na mamlaka, ujue kwamba huhitaji kitu chochote. Unavotembea barabarani una nguvu kubwa. Angalia kina Petro, kina Paulo walivyokuwa wanatembea, watu wakasema tunahitaji angalau vivuli vyao vifanye nini? Vituguse tupone. Na walipona katika jina la Yesu Kristo. Vivuli vya kina Paulo vilipona kwa sababu walikuwa na nguvu ndani yao. Wewe una nguvu mpaka kivuli chako kinatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kivuli chako kinafanya nini? Kinatisha. Acha wewe kivuli chako. Sasa angalia nguvu hiyo. Nilikuwa nasoma Elisha alipokufa, kuna mtu ambaye alikuwa amekufa akaangukia kwenye kaburi. Ile mifupa ilikuwa na anointing pamoja na kufa, mifupa ilikuwa bado na upako. Yule mtu akainuka kwa ajili ya mifupa. Si zaidi wewe ambaye una Mungu, si zaidi wewe unayetembea. Mifupa ilikuwa na upako, mifupa. Elisha amekuwa, umeshasoma hiyo. Wanasema kwamba alipoangukia mifupa akafanya nini? Akapona. Sasa leo message yangu nakwambia kwamba Mungu anakutenga na Mungu ameshakutenga na mambo yako. Nisome kitabu cha Kutoka sura ya 7, sura ya 11 mstari wa 7. Unajua wakati ule wa kutembea tu hivi, unajua lazima ujue wewe ni nani. Sio, umeelewa? Lakini ukisema neno moja, neno moja linamtosha adui yako kulishughulikia kwa miaka 1000. Ukisema neno moja linatosha kumshughulikia nani? Adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo naamuru kila afya iliyoyumba leo ikapokea uzima katika jina la Kristo. Ninaamuru hivyo. Ninaamuru kila biashara ambazo zimeyumba zikasimame. Ninaamuru kila jambo ambalo limeenda ndivyo sivyo leo likarekebika. Nisome.
Mstari wa 7 unasema, lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao.
Lakini katika wana wa Israeli hakuna hata mbwa atakayetoa ulimi
mbwa juu yao.
Hata mbwa aliyeokoka ana thamani. Achana na wewe. Biblia inasema hata mbwa. Hakuna hata mbwa, maana yake atakayekufa. Endelea.
Juu ya mtu wala juu ya mnyama.
Juu ya mtu wala juu ya mnyama.
Ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli.
Ili mpate kujua kwamba Bwana anavyowatenga ninyi na wa Misri.
Amen.
Umesoma mstari vizuri huo? Lakini katika wana wa Israeli hakuna hata mbwa atakayetoa ulimi, sio kufa. Atakayetoa nini?
Kati hata mnyama, ili kusudi mjue kwamba Mungu anawatenga nyinyi na Mungu nakakutenge katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu nakutenge katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakutenge na mabaya katika jina la Kristo. Labda niseme hivi, Mungu alitoa ahadi kwa Ibrahim na wana wa Israeli kwamba atawatoa Misri. Na ilipofika Farao alipoendewa na Moses akamwambia kwamba mimi simjui, kwanza mimi simjui Bwana. Bwana ni nani hata niwatoe wana wa Israeli toke utumwani? Na nafurahi sana Farao kwa sababu alikuwa ni mkweli, na ndio maana Mungu hakutaka afe. Alisema mimi simjui Bwana, Bwana ni nani hata niwaachie nyinyi? Kwa sababu Farao alikuwa anaabudu miungu. Sio, umeelewa? Na wakati wa wana wa Israeli kutolewa kumeshafika. Na Musa alipoenda kuzungumza naye, inasema kwamba Farao akaongeza adhabu maradufu, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanatumwa katika Misri. Kwa Farao akasema nyinyi ni wavivu, ndio maana mwasema kwamba tuwape ruhusa mkafanye nini? Mkamwabudu Mungu. Akasema kuanzia leo hamtapewa nini? Majani, lakini hesabu ya matofali yenu na itazidi, hesabu ya matofali yenu mtatoa ile ile kwa siku. Kwa sababu mara ya kwanza Farao alikuwa anawapa vifaa vya kufyatulia matofali, alikuwa anawapa majani na vifaa vyote. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kufanya nini? Ni kufyatua tu matofali ndani ya utumwa. Kwa sababu kumbe hata ndani ya utumwa kuna relief sana. Unaweza ukawa uko ndani ya utumwa lakini ukaachiwa room kidogo ya kurelax. Umeelewa? Sasa Farao akasema hamtapewa. Na ilipofika hivyo wana wa Israeli wakaugua sana, wakamwambia Moses, sikiliza Moses, umekuja kwetu leo na umesababisha uchungu, umesababisha tuwe na harufu mbaya mbele ya nani? Ya Farao. Na Mungu akakuangalia. Moses akaenda kuzungumza na Mungu. Na Mungu akamwambia Moses, sasa nisikilize. Utaona nitakavyomtenda nani? Farao. Hivi unajua Mungu waga na Mungu, ngoja nikupe point moja. Mungu ni Mungu wa haki. Hawezi kumhukumu adui yako mpaka ameingia kwenye 18 za hukumu. Unaelewa maana ya 18 za hukumu? Wanacheza mpira anajua kwamba mpira ukiingia kwenye 18 unajua ni bao. Sasa Mungu ikabidi amvute Farao kwenye hukumu ya disobedience. Kwamba nimekuambia waachie wana wangu, hutaki kuwaachia. Na usiposikiliza neno la Mungu ina maana uko against Mungu. Na ukiwa kinyume na Mungu ina maana umeingia kwenye nini? Kwenye hukumu. Maana kwa nini Mungu asingeweza kumhukumu Farao? Nataka nikupe fact ndio ujue Mungu ana haki. Kwa nini Mungu hakumhukumu Farao? Kwanza, Farao alibarikiwa na Yakobo. Have you read in the Bible? Umeshasoma vizuri kwenye Bible yako? Baada ya njaa kubwa kuingia Misri, Yakobo alichukuliwa na Yusufu akaingizwa wapi? Misri. Na alipofika Goshen, Farao akaomba kumuona baba yake na nani? Na Yusufu. Na Yusufu. Ilipofika pale akamuuliza, miaka yako ni mingapi? Akamwambia, miaka ya kusafiri kwangu imekuwa ya shida kuliko miaka ya kawaida, kuliko hata miaka ya baba zangu. Miaka yangu imekuwa ya nini? Ya shida. Wakazungumza naye, lakini anasema kwamba Yakobo akambariki nani? Farao. Na Biblia inasema kwamba yoyote utakayembariki amefanya nini? Amebarikiwa. Sasa Mungu asingeweza kumhukumu Farao mpaka amvute kwenye 18 za hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wana wa Israeli hawakuelewa. Na akasema kwamba Farao hatawapa ruhusa ila kwa mkono wa nguvu. Point ya kwanza ni hiyo kwamba Farao alibarikiwa, lakini cha pili, wana wa Israeli walijiuza wenyewe utumwani. Kwa legally walikuwa watumwa kisheria. Sio, umeelewa? Kwa nini walikuwa watumwa kisheria? Kwa sababu walimuuza Yusufu kwa fedha. Kwa hiyo Yusufu hakuwa mtumwa wa kuonewa, alikuwa mtumwa halali wa kununuliwa. Na kwa nini wana wa Israeli walipoingia kule wakawa watumwa? Kwa sababu gani? Bwana wao alikuwa mtumwa, na bwana wako akiwa mtumwa, na wewe ulioko chini ya nyumba yake wewe ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi mbili. Kwa hiyo Mungu asingeweza kwenda haraka.
Na ndio maana kuna watu wanahangaika deliverance zao hazipatikani. Kwa sababu gani? They have contract with devil. Kwa Mungu hawezi kumtoa shetani mpaka ujue kwamba ni contract gani ulionayo. Break the contract and then you'll be free. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Kwa Mungu ilibidi atafute sababu ya kisheria ya kumwingiza Farao kwenye disobedience, aingie and then I break the law and then aingie kwenye hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye haki. Ndio maana kunaona kuna watu wanahangaika duniani kwa sababu gani? Wana mikataba ambao legally wanatakiwa wakaliwe na shetani legally. Si umeelewa? Lakini soma kwa Ayubu. Mungu akamwambia umemwonaje mtumishi wangu Ayubu? Akasema wewe Mungu si umembariki, umempa kila kitu, kwa nini asikuabudu? Ukivitoa hivi atakuabudu huyu? Mungu akasema nisikilize, huyu jamaa namwamini sana, hebu nenda kaguse, lakini roho yake hutaigusa kamwe. Umeshanielewa? Lakini Mungu akamkabidhi Ayubu kwa shetani, lakini roho yake kimkataba shetani hakuwa na uwezo wa kuitoa hata kama angefanyaje, kwa sababu Mungu akisema kitu shetani hana uwezo wa kugusa. Lakini akamwambia nimekuachia mwili kisheria, tumekubaliana makubaliano, nenda kachukue mali, chukua watoto, lakini roho ya jamaa kamwe haitotoka. Ilipofika pale shetani kweli akafanya mambo yake, upele, watoto wamekufa, lakini Ayubu amesimama akasema, alisemaje alipomwambia mke wake, kufuru ufe? Akamwambia hapana, usiwe kama wanawake wajinga. Je, tupate mambo mema tu kwa Mungu na mabaya tusipate? Jamaa akastiki kumwabudu Mungu kwa hali yake yoyote ilivyo, yoyote yoyote. Mkataba ulipoisha wa kutesa mwili, anasema kwamba Mungu akamponya Ayubu, akampa watoto na wake maradufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Mungu ni Mungu wa haki. Ukisimama naye, mkataba wako ukiuweka sawa, Bwana Yesu asifiwe sana, utaanza kuona vitu vina flow, unashangaa vinakujaje? Kwa sababu Mungu akisema kitu ni lazima kiwe. Kwa sababu Mungu hasemi uongo, analosema hilo ndio linalokuwa. Unaweza ukaonekana kweli maskini, Mungu akasema wewe ni tajiri, umaskini wote unaondoka sawa sawa na neno la Mungu anavyosema, kwa sababu Mungu hasemi uongo. Mungu akisema wewe ni mzima, mara moja uzima unabadilika. Kwa sababu gani? Mungu akisema ni lazima iwe kama alivyosema. Tatizo kwamba hatujaelewa kwamba Mungu ana nguvu zaidi ya vinavyodhania. Sasa ikafika Mungu akaenda kwa pigo la mwisho kwa wana wa Israeli. Kwa sababu alipiga mapigo la kwanza, Farao anatoa nje. La pili, sasa Farao alipoingia kwenye hukumu za Mungu, kwa sababu alikuwa akikubali, alifika mahali akaanza kukubaliana na Moses kwamba ninawaachia mwende, alafu mapigo yakibadilika anabadilika. Tayari pale akaingia kwenye contract ambayo sio. Sasa Mungu ndo akaenda kwenye pigo la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema sasa kwa sababu ameshaingia kwenye 18 za hukumu, tunaenda kwenye lile pigo la kuwatoa. Na Mungu alimwambia Moses, bado pigo moja limebaki, na pigo hilo atawafukuza. Na Mungu akazungumza na Musa akasema, sasa kesho naomba muandae wanyama kwa ajili ya ukombozi, kwa sababu mauti inakuja kwa kila nyumba. Mauti inakuja kwa kila nyumba, lakini nyinyi naomba mchinje mnyama na mpake damu kwenye mimo ya nini? Ina maana nyinyi mauti yenu ionekane kabla ya mauti ya hukumu inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mchukue mnyama sawasawa na hesabu yenu, mpake damu katika mimo ya nini? Ya milango. Kwa sababu usiku wa leo ninaenda kuua kila mzaliwa wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza. Lakini kwa sababu na nyinyi ilitakiwa mzaliwa wa kwanza wenu afe, uweni mnyama kwa sababu ya wazaliwa wenu wa kwanza, halafu mpake damu katika mimo. Nitakapopita usiku nitaua kila mzaliwa wa kwanza. Lakini mtakapofanya jambo hili, Mungu akasema kwamba baada ya kufanya haya hakuna hata mbwa atakayetoa ulimi. Baada ya kupaka hiyo damu katika mimo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mbwa hatatoa ulimi. Ina maana mtakuwa mnalindwa kwa damu ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mbwa. Nanyi mtajua kwamba mimi nawatenga na nani? Na Wamisri. Walipofanya jambo lile, wana wa Israeli kweli hakuna mauti iliyoonekana kwa sababu ya damu ile ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mauti ikapatikana. Kukawa na kilio kikubwa ambacho hakijawahi kupatikana katika Misri. Inasema kwamba askari wa Misri walitoka kuwafukuza wana wa Israeli watoke, na wakawapa na mali, maana walikuwa wameshachanganyikiwa. Wakasema hawa wakikaa tutafanya nini? Tutakufa. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba nanyi mtatoka na mali nyingi, kama walivyosema. Kweli walitoka na mali nyingi sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakatoka utumwani sawa sawa na neno la Mungu. Hakufa mbwa wala mnyama. Mungu akasema na watu watajua kwamba mimi nawatenga nyinyi na wa Misri. Lakini namshukuru Mungu kwa kizazi hiki, mnyama au mwana kondoo aliyetolewa ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kila anayemwamini damu yake inaonekana katika mimo. Kwa kila anayekuwa ndani yake yuko protected kwa jina la Yesu Kristo. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, ndipo neno linasema, ndipo watu watajua kwamba mimi nawatenga na watu wa dunia wote, maana damu imeshamwagika, maana damu ya Yesu Kristo inaonekana katika mimo. Biashara yako inalindwa sio kwa ajili yako, inalindwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Afya yako haionekani kwa ajili yako, inaonekana kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mungu ameshakutenga kwa agano lisiloharibika. Hatuhitaji sadaka zaidi, hatuhitaji jambo zaidi. Oh, haleluya! Nanyi mtajua kwamba mimi nawatenga na Wamisri. Na aliwatenga na Wamisri kwa sababu ya kondoo. Lilikuwa ni agano. Labda nikwambie hivi, una agano kubwa lisiloyumba, maana kuhani wetu yuko hai na amekaa mkono wa kuume wa Mungu akituombea usiku na mchana, na damu yake inanena mema kila siku kwa ajili yako. Inanena mema kwa ajili ya afya yako, inanena mema kwa ajili ya uzima, inanena mema kwa ajili ya utajiri, inanena mema kwa ajili ya kuinuliwa. You have got nothing to lose in the name of Jesus. Huu ni wakati wako wa kutembea ukijua Mungu amekutenga, ukijua Mungu amekaa na wewe, ukijua baraka zako ziko, hakuna anayeweza kugusa katika jina la Yesu. Wanaonielewa waseme yeah. Tunatembea kwenye agano ambalo ni mwisho wa maneno, mwisho wa hotuba. Hakuna hotuba iliyo njema zaidi ya hii, maana tunafaidika na maisha haya, baadaye uzima wa milele. Mungu na akupe neema ya kutembea kwenye baraka hii. Ninakutabiria utembee katika kivuli cha baraka hii. Mungu na akakutenge na wabaya wako. Hakuna wabaya wako watakugusa. Hakuna wachawi watagusa kivuli chako. Hakuna wachawi watagusa nyota yako. Hakuna wachawi watasababisha mauti kwako. Hakuna watu wabaya watakushusha chini. Biblia inasema sisi ni vichwa wala sio mkia. Tumebarikiwa tunakotoka, tumebarikiwa tuendako. Tena baraka hizi zitatufuata. Oh, haleluya! Huhitaji kuiangalia dunia inavyoonekana. Iangalie dunia sawasawa na neno la Mungu. Hutakiwi kuiangalia afya yako kama dokta anavyosema. Iangalie afya yako kama Yesu anavyosema. Hutakiwi kuangalia uchumi wako kama wanauchumi wanavyosema. Angalia uchumi wako kama Mungu anavyosema. Biblia inasema Ikiwa Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume nasi? Ikiwa Mungu akiwa upande wa biashara yako, ni nani anaweza kupigana nawe? Ikiwa Mungu akisimama kwenye afya yako, ni mchawi gani anaweza akasababisha mauti? Ikiwa Mungu amekaa upande wako, je, ni kansa inaweza ikakuua? Haiwezekani, kwa sababu Mungu wetu hashindwi jambo lolote. Damu ya Yesu inazungumza kinyume na shetani leo, kesho, milele na milele. Kila anapoweka mkono kwenye biashara yako, ya Mungu anasema devil, the blood is against you. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa ndani ya Yesu, inayozungumza ni damu, sio wewe. Shetani anapoleta mkono, Mungu anasema the blood is against you. Devil, the blood is against you. Damu ya Yesu iko kinyume na laana na magonjwa na kila jambo lolote. Ni wakati wa kuinuka, tembea kichwa mbele, zungumza baraka zako, ita afya yako, ita biashara yako katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Biblia inasema kwamba since the day of the John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, the violent one shall take it by force. It's time to take everything by force. Katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wa kuchukua kwa nguvu, sio kucompromise. It's not about prayer. It's about going to the territory and take everything which belongs to you. In the name of Jesus, ni wakati wa kuchukua afya yako kwa nguvu, hakuna kunegotiate. Ni wakati wa kuchukua utajiri wako, hakuna kunegotiate. Ni wakati wa kuchukua chochote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kuchukua, ni wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kutabiri, ni wakati wa kuchukua. All that is within me, Lord, I give you praise. All that I know is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, you have your way. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, you have your way in me.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord, is you,